Hivi karibuni zao la mbaazi ni zao ambalo limekuwa likizungumziwa na watu wengi sana, watu wakisema kwamba ni moja kati ya zao ambao kwa sasa lina faida kubwa ukilinganisha na mazao mengi. Sasa watu wamekuwa wakilizungumzia sana, na binafsi mimi mwenyewe nimekuwa nikipokea simu nyingi sana kutoka kwa wakulima wengi, wengine wakihitaji kuingia huku, lakini wengine wakihitaji kufahamu mawili matatu kuhusiana na kilimo hiki. Hii ni baada ya hivi karibuni kuonekana kwamba serikali imeweka miundombinu mizuri kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wa zao hili kuweza kupata soko. Sasa kimsingi ni kwamba hili zao sio kwamba ni zao jipya au ni zao ambalo limeanzwa kulimwa hivi karibuni. Ni zao ambalo limekuwa likilimwa miaka na miaka, yaani ni miaka mingi sana ambapo watu wengi wamekuwa likilima. Labda pengine tu ni kwamba namna na mikakati ya kupata soko labda pengine ilikuwa ni tofauti na sasa, ambapo kwa sasa labda kuna mkazo fulani ambao umeongezewa, hivyo inawafanya watu kuweza kulizungumzia sana, lakini pia kuweza kupata faida. Sasa baada ya kufahamu hilo, mimi ni mtaalamu ambaye nimekuwa nikifanya kazi na wakulima muda mrefu, lakini pia nimekuwa nikipokea simu kadha wa kadha na nimekuwa nikipokea maswali mengi. Nikaona ni vyema basi niweze kuwajuza moja ya kati ya changamoto ambazo nimekuwa nikikumbana nazo sana katika hili zao kwa wakulima ambao tayari wameshakuwa wakilifanya kwa muda mrefu. Pengine sasa wewe mtu ambaye unataka kuingia katika hili zao, basi kimsingi uweze kujua ni nini ambacho unaweza ukakutana nacho au kama challenge. Kwa hiyo uweze kujiandaa, lakini pia uweze kujiandaa kisaikolojia ili uweze kuepukana na hizo changamoto ambazo wakulima wengi wamekuwa wakizipitia katika kulima zao hili. Changamoto kubwa ya kwanza ni kwamba watu wengi hawana taarifa rasmi au hawana taarifa muhimu katika kuwasaidia kuweza kupata soko. Nimekuwa nikipokea simu za wakulima wengi wakisema kwamba wamekuwa wakilima hili zao, lakini soko lao limekuwa ni baya, na pengine wamekuwa wakiuza kwa mazoea, na pengine wamekuwa wakishangaa wakisikia watu wanasema kwamba wanapata faida kupitia kwenye zao hili. Sasa nikagundua kwamba hapa kuna watu wana misinformation au hawapati taarifa ambazo ni za msingi na za muhimu sana kabla ya kuweza kulima. Kwa hiyo wewe kama ni mkulima ambaye unataka kuingia, ni vyema kwanza kuweza kutafuta taarifa ambazo ni muhimu. Naposema taarifa, ina maana kuuliza mamlaka husika, lakini pia kuweza kuzungumza na wakulima, kuweza kufahamu hali ya soko, lakini pia kuweza kufahamu changamoto na vitu vingine hasa ambazo zinaikumba hili zao la mbaazi, kwa sababu kuna changamoto zake ambazo ni common. Kwa hiyo ukiwa na taarifa ambazo ni za msingi, basi inaweza kukusaidia wewe kuweza kuepukana na matatizo mengi sana, kwa sababu kwa ugunduzi wangu tu mdogo ni kwamba watu wengi wamekosa sana taarifa, na pengine labda imewaepusha wao kuweza kupata faida kupitia hili zao. Lakini tatizo lingine ni upande wa mbegu. Pia nimeona kuna changamoto kwenye upande wa upatikanaji wa mbegu. Pia watu hawafahamu wapi wanaweza wakapata mbegu. Wakulima wengi ambao nimepokea message zao, nimepokea simu zao, wengi wanatumia mbegu za kienyeji. Na kama tunavyofahamu, tunapotumia mbegu za kienyeji kivyovyote vile mazao yanakuwa ni machache. Sasa wakulima wengi kwa experience na kwa uzoefu ni kwamba wengi wanapata chini ya kilo 700. Wengi wanasema wakipata sana basi wamepata kilo 800 kwa ekari moja, ambayo kimsingi hiyo sio reasonable. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nimekuja kugundua ni kwamba wakulima wengi hawafahamu wapi wanaweza wakapata mbegu hizi ambazo ni bora na zikaweza kuwasaidia kuweza kupata mazao mengi. Kwa hiyo hakikisha kama unataka kuingia katika kilimo hiki, basi unajizatiti na unafahamu wapi unaweza ukapata mbegu. Wasiliana na wataalamu waweze kukusaidia ili kuweza kujua wapi unapata mbegu ambazo ni bora, ili kuweza kuepusha wewe kuweza kufanya kitu cha hasara. Kwa sababu tunafahamu kwa kawaida ukiwa na mbegu bora na ukapata ushauri wa kitaalamu, kwenye ekari moja unatakiwa upate kilo 900 hadi tani 2. Sasa kimsingi ndio hicho. Hakikisha unafahamu taarifa za mbegu kabla ya kuingia katika kufanya hili zao. Lakini kitu kingine ni cha mwisho ambacho nitakizungumzia kwa leo ni utaalamu lakini na ujuzi wa kutosha. Nilichogundua ni kwamba wakulima wengi wamekuwa wakifanya hili zao kwa mazoea sana, na wamekuwa wakilifanya hili zao kama walivyozoea kufanya kwa miaka na miaka. Ni zao la kitamaduni watu wanafanya. Kwa hiyo watu hawana maarifa ya kutosha, lakini pia watu wengine, wakulima wengine hawatilii maanani utaalamu au kuweza kumtafuta mtaalamu katika kuwasaidia, na hiyo inawapelekea wao kuweza kupata mazao ambayo sio reasonable, na pengine wanaona ni kama ni ndoto kuweza kufanyikiwa katika hili zao. Kwa hiyo nakushauri wewe kama mtu anataka kuingia katika kilimo hiki, hakikisha unapata elimu ya kutosha, lakini pia hakikisha unawahusisha wataalamu ili waweze kukusaidia kuweza kufanya kitu ambacho ni bora na kitu ambacho kina tija. Usije ukaingia katika kitu ambacho Pengine usione faida yake. Hicho ni kitu cha msingi kingine cha kuzingatia. Ni hizo tu taarifa ambazo nimeona ni muhimu niweze nikukuletee wewe mkulima au mtu anayetaka kuingia katika kilimo hiki kwa mara ya kwanza, na pengine zinaweza kukusaidia kuweza kupiga hatua. Tutafute katika contact zetu kama unahitaji ushauri au usaidizi zaidi, lakini pia tucheki na subscribe katika channel yetu ili kuweza kupata maarifa na elimu zaidi. Mimi ni Mani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Mpaka wakati mwingine, asante.
RUBABA TV.